Baada ya hivi karibuni mwimbaji wa dancehall nchini Ghana Shatta Wale kuwarushia matusi mazito wasanii wa Nigeria pamoja na mashabiki wao kwa kusema kwamba ni wabaguzi wa binafsi, wanajipendelea wao wenyewe, hawatoi support kwa mataifa mengine ya Afrika, lakini pia hawana shukurani. Mwimbaji mwingine wa dancehall mwenye level sawa na Shatta Wale nchini Ghana na Afrika kwa ujumla, Stone Bwoy, naye vile vile amepigilia msumari swala hilo, lakini yeye approach yake imekuwa tofauti kidogo na ile ya Shatta Wale. Usiku wa kuamkia leo kupitia Insta story, Stone Bwoy ameandika hivi: mawazo yangu, sote tulikuwa wa Afrika kabla hatujatenganishwa katika nchi moja moja. Historia ya Afrika na masomo ya uhamaji yanathibitisha kuwa kuna mengi yanayotuunganisha kuliko yanayotugawanisha. Kama familia kubwa tulivyo, sote tunachukua hamasa ya ubunifu mbalimbali kutoka kwetu wenyewe. Ndio maana tuna tamaduni zinazofanana barani kote na kupeana nguvu huku kunakoonekana wazi kwenye muziki na sauti zetu. Kutokana na kuanza kwa mataifa ya kileo, kila taifa linalojitegemea limepewa kipawa cha pekee ili kuchangia kipande chake katika msimamo mzima wa burudani ya Afrika na kwenye sanaa ya ubunifu. Kufanya hivi, lazima sote tushikane mkono katika kipimo sawa. Taifa kaka letu Nigeria limefanya vyema kuweka mafanikio mengi kwenye burudani na kuiweka Afrika kwenye ramani ya dunia kutokana na nguvu yake ya kuwa na watu wengi, miongoni mwa mambo mengine. Vivyo hivyo, kaka zetu wa Nigeria wanapaswa kufikiria kuwa ukiwa na nguvu kubwa, basi yanakuja majukumu ya kusaidia kutengeneza Afrika iliyoungana kwa makusudi, kusaidia muziki kutoka mataifa mengine unaorutubisha muziki wa Nigeria kuonekana kwenye majukwaa ya Nigeria nyumbani na katika hatua ya kimataifa. Njia hii itasaidia muziki wa Afrika kutawala dunia kama familia moja kubwa na kama nguvu ya kidunia. Hivyo ndivyo tunavyosimama kama Afrika moja. Njia ya kaka yangu Shatta Wale inaweza ikawa sio nzuri, lakini mada ya kaka zetu Nigeria kutorudisha upendo na sapoti inayopata hasa kutoka Ghana ni sahihi na inastahili kusikilizwa kwa makini. Wakati huo huo, kama usemi usemao, tunapaswa kuwapenda majirani zetu kama tunavyojipenda wenyewe, sio zaidi kama tunavyojipenda wenyewe. Hii ina maana kuwa Wagana nyumbani na nje wanapaswa kuiga njia ya Nigeria, kuipa kipaumbele ajenda ya kuwekeza na kuunga mkono vipaji vya Ghana. Kwa hiyo msimamo wa Stone Bwoy ni ule ule vile vile kwamba Nigeria wamefanya vizuri, wamefanikiwa, lakini wanajipa mashavu wao wenyewe nyumbani pamoja na katika platform zingine. Kwa hiyo anachokisema hapa ni kwamba imeandikwa ama inashauriwa mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, lakini haipaswi kuwa hivyo. Sasa upendo huo haupaswi kuwa zaidi ya wewe unavyojipenda mwenyewe, kwa maana ya kwamba kila nchi sasa inabidi iwe selfish, kwa maana ya kwamba itangulize zaidi watu wao, vipaji vyao kabla ya kufikiria watu wengine. Hicho ndicho ambacho Stone Bwoy ana maanisha, na amemuunga mkono Shatta Wale. Wengi walidhani kwamba ile juzi Stone Bwoy alipoonekana na Wizkid basi amempinga Shatta Wale, lakini msimamo ni ule ule. Amemuunga mkono Shatta Wale kwamba pamoja na kwamba yeye alitumia njia ambayo ni ya aggressive zaidi, kuwatukana wa Nigeria, kutumia matusi, lakini mada ambayo aliweka mezani ni sahihi, kwa sababu ni kweli kwamba Nigeria imekuwa ikimilk support kutoka mataifa mengine, lakini yenyewe haitoi kitu, kwamba wana consume zaidi muziki wao peke yake na hawatoi mashavu kwa mataifa mengine, lakini support ambayo wanaipata katika mataifa mengine ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa Stone Bwoy anadhani ni muda sasa umefika, is either Nigeria ikabadilika na kuanza kufanya kile ambacho mataifa mengine yanakifanya kwa muziki wao, ama kila nchi ianze kutoa kipaumbele zaidi kwa vipaji vya nyumbani na sio kuwaweka mbele watu ambao hawana time nao. So hiyo ndio idea ya Stone Bwoy. Nimeenda kusoma hii post ambayo ameandika Stone Bwoy katika page za Nigeria. Naona wa Nigeria hawajapenda hiki ambacho Stone Bwoy amekisema, lakini ukweli unauma. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.